Hii ndugu zangu, nipo bado pia naendelea na masomo yangu yanayohusiana na masuala ya mimea, na pia nawasihi kabla hatujaendelea na masomo, msisahau pia kushare video hizi kila ninazozitoa. Msisahau pia kusubscribe pia kila video ninazozitoa, kwa sababu mnavyo subscribe mnakuwa wa kwanza kupata video kila ninavyozitoa. Pia mnavyo share pia mnasambaza, mnavyo share pia na kusambaza video ina make sense kwamba mna support pia kazi zangu. Na pia msisahau pia kunifuatilia kwenye channel yangu ya kwenye akaunti yangu ya Facebook ambayo ukisearch elimu ya mimea tiba na dawa una follow, unavo follow pia kuna elimu huwa nazitoa. Na pia usisahau kunitafuta pia kwenye akaunti yangu ya WhatsApp, pia huwa ninatoa elimu pia mara kwa mara ya kwenye group ambalo inaitwa elimu ya mimea tiba na dawa. Tuma neno niunge, nitakuunganisha, utakuwa unapata elimu hizo. Kwa hiyo saizi nipo pia maeneo fulani hapa, nimejaribu kuona mmea huu. Huu mmea ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri sana. Kadri ulivyokuwa wa kijani unavong'aa, ndivyo hata sifa zake pia ni nzuri pia. Huu mmea unafanya kazi gani? Kama kwenye familia, kama kwenye nyumba, mara kwa mara inaleta ugomvi, unakuja kwenye huu mmea. Ukisha kuja kwenye huu mmea huu hapa nao kuonyesha huu. Ukisha kuja kwenye huu mmea, njoo mida ya saa 1 asubuhi, saa 3, saa 5 au saa 7 mchana. Ukisha kuja unachuma mmea huu, majani yake haya. Ukisha yachuma unaenda kuyasaga upate unga wake. Hii tiba wanatumia watu kama kuna ugomvi kwenye familia. Kwa hiyo hii ni suluhisho moja la ugomvi kwenye nyumba au suluhisho moja la ugomvi kwenye familia. Kwa hiyo ukishachuma majani yao, ukishasaga, utakuwa unaweka kiasi kidogo sana kwenye chakula. Wowote ambao watakula chakula ambacho kimechanganyikana na dawa hii, haitokuja kutokea kukatokea ugomvi baina yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaua ugomvi kwenye familia, lakini pia ni kitu pia ambacho kinaua kesi mahakamani. Kama mtu amekushtaki kwa kosa ambalo hujafanya, au kama mtu amekushtaki kwa kukusingizia, na unajua siku fulani ni ya kupandisha mahakamani, basi njoo chuma majani haya, saga, oga siku hii unavyoenda mahakamani. Lakini sio umeiba huko au umeua mtu huko, alafu nakuja kwenye huu mmea ati ukasuluhishe kesi. No. Tunachozungumzia, fanya kitu kwa heri, lakini sio ufanye kitu kwa makusudi alafu uje mbele ya mmea huu uchume. Hapo tutakuwa tunaikosea haki mimea, tutakuwa tunaikosea haki sheria za Mwenyezi Mungu, pia tutakuwa tunaikosea haki nafsi yako. Kwa hiyo mmea huu unaoona pichani ni mzuri sana kwa kusuluhisha ugomvi, kwa kuua kesi na kupotezea kesi. Nadhani nawakaribisha kama mtu atakuwa kuna maswali, kama kuna comment yoyote ile niulize swali hapo chini, nitakujibu. Na si kwamba msisahau kushare video hii, msisahau pia kusubscribe video hii, kwa sababu mnavyo share na kusubscribe na kubonyeza kaalama ka kengele, mnakuwa wa kwanza kupata video zangu kila ninapozitoa. Nashukuruni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nashukuruni,